Korea Kusini yadai askari wa Korea Kaskazini wanapigana bega kwa bega na Russia Ukraine. Waziri wa ulinzi wa Korea Kusini amesema inavyoonekana wanajeshi wa Korea Kaskazini wanapigana bega kwa bega na wanajeshi wa Russia nchini Ukraine. Kim Yong-hyun amewaambia wanasiasa wa Korea Kusini kuna uwezekano mkubwa kwamba maafisa 6 wa Korea Kaskazini waliuawa katika shambulio la kombora lililofanywa na Ukraine karibu na Donetsk Oktoba 3. Kama ilivyoripotiwa wiki iliyopita na vyombo vya habari vya Ukraine, madai hayo yanatolewa huku Pyongyang na Moscow zikiimarisha zaidi uhusiano wao wa pande mbili. Korea Kaskazini ilishakanusha hapo kabla tuhuma kwamba inavipatia silaha vikosi vya Russia katika mapigano kati yake na vikosi vya Ukraine. Waziri wa ulinzi wa Korea Kusini ameendelea kusema, kwa kuzingatia hali kadhaa, tunatathmini taarifa za uwezekano mkubwa wa kuwepo majeruhi miongoni mwa maafisa wa wanajeshi wa Korea Kaskazini nchini Ukraine, na akaongeza kuwa Seoul inatarajia Pyongyang itatuma wanajeshi zaidi kuisaidia Russia katika vita baina yake na Ukraine. Mnamo mwezi Juni, kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un na Rais Vladimir Putin wa Russia waliidhinisha ushirikiano wa kimkakati wa kina ambao unajumuisha makubaliano ya ulinzi wa pande zote kati ya nchi hizo mbili. Korea Kusini ikiungwa mkono na Marekani inadai kuwa Pyongyang imekuwa muuzaji mkuu wa silaha zinazotumiwa na Russia nchini Ukraine. Hata hivyo, Pyongyang na Moscow zimekanusha madai hayo. Vile vile nikwambie, ofisi ya rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky imeonyesha mashaka juu ya kufanyika kwa kongamano la pili la amani la uchaguzi wa urais wa Marekani wa mwezi Novemba. Ofisi hiyo imetwikwa jukumu la kuandaa kongamano hilo la amani ambalo linalenga kuwaleta pamoja viongozi wa dunia kujadili mipango ya Zelensky ya kuvimaliza vita kati ya Ukraine na Urusi. Awali Ukraine ilitarajia kuwa kongamano hilo lingefanyika kabla ya uchaguzi wa urais wa Marekani mnamo Novemba 5, japo baada ya mashauriano ya kina ofisi hiyo imefikia uamuzi wa kutokufanya kongamano hilo mwezi Novemba. Takriban viongozi 100 dunia na mashirika mengine walihudhuria kongamano la kwanza la amani lililofanyika nchini Uswizi mwezi Juni, japo Urusi haikushiriki. Vile vile nikupeleke nchini Kenya ambapo bunge la kitaifa la Kenya limepasisha kwa wingi wa kura hoja ya kumng'oa madarakani naibu rais wa nchi hiyo Rigathi Gachagua. Wabunge 281 kati ya 349 walipiga kura Jumanne jioni kumtimua naibu huyo wa rais William Ruto miaka miwili tu tangu aingie madarakani baada ya kushinda uchaguzi mkuu 2022. Wabunge 44 walipiga kura kupinga hoja hiyo, huku mmoja akijizuia kupiga kura, na hivyo hoja hiyo ikapasishwa na zaidi ya thuluthi mbili za kura zilizohitajika. Gachagua anakabiliwa na msururu wa tuhuma zikiwemo za ufisadi, kukiuka katiba, kumhujumu rais na kushajiisha migawanyiko ya kikabila. Gachagua anakuwa naibu rais wa kwanza kuvuliwa mamlaka na bunge chini ya katiba ya 2010. Seneti itaunda kamati maalum ya wanachama 11 kuchunguza madai hayo ndani ya muda wa siku 7. Baadaye kamati hiyo itaripoti matokeo yake kwa Seneti ndani ya siku 10. Mbunge huyo wa zamani wa Mathira pia ataalikwa kufika yeye binafsi na kuwakilishwa mbele ya kamati maalum ya Seneti wakati wa uchunguzi dhidi yake, ambapo baraza hilo litatoa uamuzi wake. Mbunge wa Kibwezi Magharibi Mwengi Mutuse aliwasilisha mashtaka 11 yaliyojumuisha ulimbikizaji wa mali za shilingi bilioni 5.2 za Kenya kupitia njia za ufisadi katika miaka miwili akiwa naibu rais, pamoja na madai ya kugawanya Wakenya kwa kauli yake kwamba serikali ya Kenya Kwanza imeundwa na wenye hisa pekee. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Sasa nikutoe nchini Kenya. Rais Recep Tayyip Erdogan wa Uturuki amesema iwe iwavyo utawala wa Kizayuni wa Israeli utalipa kwa mauaji ya kimbari ambayo umekuwa ukiendelea kuyafanya katika ukanda wa Gaza kwa mwaka mmoja sasa. Katika ujumbe alioweka kwenye ukurasa wake wa mtandao wa X, Erdogan amesema isisahaulike kuwa iwe ni karibuni au baadaye, Israeli italipa kwa mauaji haya ya kimbari ambayo yamekuwa yakiendelea kwa mwaka sasa. Mbali na kusisitiza haja ya kuchukuliwa hatua za pamoja dhidi ya Israeli, Rais wa Uturuki amesema kama vile ambavyo muungano wa pamoja wa binadamu ulimsimamisha Hitler, Netanyahu na mtandao wake wa mauaji nao pia watasimamishwa kwa njia hiyo hiyo. Erdogan amebainisha pia kwamba wanaokufa siku hizi huko Gaza, Palestina na Lebanon si wanawake, watoto wadogo, vichanga na raia wasio na hatia tu, bali unakufa pia ubinadamu na mfumo wa kimataifa. Rais wa Uturuki ametuma salamu za rambirambi pia kwa watu wa Palestina na Lebanon kutokana na mauaji ya makumi ya maelfu ya watu yaliyofanywa na utawala wa Israeli tangu tarehe 7 Oktoba. Kumbuka tangu wakati huo hadi sasa karibu Wapalestina 42,000, wengi wao wakiwa wanawake na watoto, wameshauawa na zaidi ya wengine 97,100 wamejeruhiwa. Vile vile Marekani imetumia zaidi ya dola bilioni 22 kwa ajili ya misaada ya kijeshi inayoupatia utawala wa Kizayuni wa Israeli na kufadhili uvamizi na mashambulio yaliyofanywa na utawala huo katika eneo kwenye kipindi cha mwaka mmoja sasa. Hayo ni kwa mujibu wa ripoti iliyochapishwa na taasisi ya Watson ya Chuo Kikuu cha Brown kwa ajili ya masuala ya kimataifa na umma, ambayo imebainisha kuwa Marekani imeipa Israeli dola bilioni 17.9 kwa sura ya msaada wa kijeshi tangu utawala huo wa Kizayuni ulipoanzisha vita vya mauaji ya kimbari kwenye ukanda wa Gaza Oktoba 2023. Kwa kuzingatia kubadilika kwa thamani ya sarafu ya dola kutokana na mfumuko wa bei, kiwango hicho ni cha juu zaidi kutolewa na Washington kwa Tel Aviv kupitia misaada ya kijeshi. Ripoti hiyo imeongeza kuwa kiwango hicho cha msaada wa kijeshi kinapita kile kilichotolewa na Marekani kwa utawala wa Kizayuni wakati wa vita vya Waarabu na Israeli vya mwaka 1973. Kwa mujibu wa tovuti ya Middle East Eye, kiwango hicho cha fedha kilichotolewa na serikali ya Washington ni karibu mara nne ya kiwango kilichoipatua Israeli katika miaka 1980 wakati wa vita ilivyoanzisha dhidi ya chama cha ukombozi wa Palestina nchini Lebanon, ukaliaji wake wa mabavu wa ardhi ya nchi hiyo kwa muda wa miaka 15 na vita vyake vya 2006 dhidi ya harakati ya Hezbollah. Kwa mujibu wa ripoti ya taasisi ya Watson, msaada huo kwa utawala wa Kizayuni unajumuisha ufadhili wa kijeshi, uuzaji wa silaha na uhamishaji wa silaha kutoka kwenye maghala ya silaha ya Marekani. Ripoti hiyo inaangazia na kuonyesha jinsi kiwango cha dola za walipa kodi wa Marekani ilizopewa Israeli kama sehemu ya msaada wa kijeshi ilivyoongezeka katika mwaka uliopita. Hata hivyo, waandishi wa ripoti hiyo wametanabaisha kuwa kiwango hicho cha dola bilioni 22 sio tu kamili, wakitoa mfano wa kile walichokieleza kama juhudi za utawala wa Marekani za kuficha idadi kamili ya misaada na aina ya mifumo inayotoa kupitia ujanja wa kiurasimu. Ripoti hiyo aidha imesema Marekani imetumia zaidi ya dola bilioni 4.86 kufadhili operesheni za kuiunga mkono Israeli katika eneo, ikiwa ni pamoja na operesheni za mashambulio yake dhidi ya Yemen tangu vilipoanza vita dhidi ya Gaza. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, naibu katibu mkuu wa harakati ya mukawama wa Kiislamu ya Hezbollah ya Lebanon amepongeza operesheni ya kimbunga cha Al-Aqsa iliyofanywa na harakati ya mukawama wa Kiislamu ya Palestina Hamas na makundi mengine ya mapambano yenye makao yake makuu huko Gaza dhidi ya utawala wa Israeli, na kusema kuwa operesheni hiyo iliashiria mwanzo wa kubadilisha taswira ya eneo la Asia Magharibi kwa kuyahusisha makundi ya mukawama. Sheikh Naim Qassem, naibu katibu mkuu wa Hezbollah Lebanon, amesema hayo kwenye hotuba aliyotoa kwa mnasaba wa kutumia mwaka mmoja wa operesheni ya kimbunga cha Al-Aqsa na kusisitiza kuwa harakati hiyo imejiandaa kikamilifu kukabiliana na mashambulio ya utawala wa Israeli. Amebainisha kuwa mrengo wa mukawama nchini Lebanon utaeleza na utaendeleza njia Shahidi Saidi Hassan aliyekuwa katibu mkuu wa Hezbollah kwa nguvu zake zote, na kusisitiza kuwa hakuna shaka wataushinda utawala wa Israeli. Katika hatua nyingine, harakati ya Hezbollah Lebanon imetangaza kuwa imeshambulia kwa maroketi 85 mji wa bandari wa Haifa unaokaliwa kwa mabavu na Israeli, kikiwemo kitongoji cha Kiryat Motzkin. Shirika la habari la IRNA likinukuu vyombo vya habari vya mukawama imeripoti kuwa mashambulizi ya makombora ya usiku wa kuamkia leo yameupelekea utawala wa Kizayuni kuamsha ving'ora mjini Tel Aviv na Galilaya na maeneo yanayozunguka miji hiyo miwili. Vile vile, Rais wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran amezikosoa vikali Marekani na nchi za Ulaya kwa kuunga mkono jinai zinazofanywa na utawala wa Israeli. Akizungumza Jumanne mjini Teherani katika hafla kuzindua turathi za kihistoria za zama za Hakhamanesh zilizokuwa zimeporwa na kuhifadhiwa nchini Marekani kwa miongo kadhaa iliyopita, Rais Masoud Pezeshkian ameyakosoa mataifa ya Magharibi kwa kuunga mkono utawala wa Kizayuni. Dr. Pezeshkian ameeleza bayana kuwa wanashambulia wanawake, watoto, vijana na wazee, kisha wanadai kuwa wao ni watetezi wa haki za binadamu. Rais Pezeshkian amesisitiza umuhimu wa umoja na mshikamano kwa shabaha ya kuzuia maadui kushadidisha migogoro na matatizo katika eneo hilo. Rais wa Iran ameongeza kuwa kuendelea jinai za kutisha za utawala wa Israeli kunatokana na kuwepo itilafu na mirengo kati ya mataifa ya Kiislamu, na hivyo ametoa mwito wa kuimarisha umoja dhidi ya utawala wa Kizayuni. Mwaka mmoja baada ya kujiri operation ya kimbunga cha Al-Aqsa, utawala wa Israeli unaendeleza mauaji ya kimbari dhidi ya Wapalestina wa ukanda wa Gaza. Nikwambie hivi, hatujamaliza.
Shukrani kwa Babu Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.